Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kama ni mgeni mahali yako huko mahali sahihi, anayeongea hapa ni mjakazi Eunice. Bwana ameachilia neema hii katika kipindi hiki kipya kabisa. Na kabla ya yote tumkaribishe Roho Mtakatifu akapate kutuongoza. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako nikisema asante kwa neema hii, asante kwa uzima, asante kwa upendo, asante kwa neema ulioachilia katikati yetu, asante kwa kutukusanya kama ilivyo kawaida. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba ulinzi wako kwa kila falme, kila mtakatifu wako. Mkono wako katuzingire, moto wako katuzingire mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Nafunga kila roho ya mapuuza, roho ya usumbufu wote ambao Mungu inazuia tusielewe kile ambacho unakiachilia muda na wakati kama huu. Katika jina la Yesu Kristo tunanyunyiza damu ya Yesu katika kipindi hiki. Anza nasi umalize nasi katika jina la Yesu Kristo tunaomba nikiamini, amen. Isaya 1:19, yani msingi wa neno ambalo tunaenda kuangalia kipindi hii sehemu ya kwanza. Tasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Bwana linasema, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hivyo ndivyo ilivyoandikwa. Tunaona hapo kuna maneno mawili, kukubali na kutii. Unapokubali ni jambo moja, unapotii ni jambo lingine. Kanuni ya kumiliki. Kama unavyoona tumesikia mara nyingi sana tunahitaji kumiliki, kumiliki uchumi, kumiliki mali, kumiliki vitu mbalimbali. Yaani kwa ujumla unaweza ukasema kumiliki baraka tukiwa hapa duniani. Na hapa neno natuambia mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mema ya nchi, yani nchi tunazokaa hapa duniani, baraka za hapa duniani. Lakini lipo sharti la kufanya, ipo kanuni, upo msingi. Huwezi ukamiliki hivi hivi, Lazima ukubali kisha utii. Sasa unakuta tusikilize vitu muhimu au tufuatilie vitu muhimu kwamba huku kumiliki kuna kuaje, inakuwaje mpaka mtu anakuja na miliki. Tunataka tu ile final result. Kumbe kuna 1 2 3 mpaka ufike katika namba 10. Kuna kukubali. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anaachilia kupitia vinywa vya watumishi wake, kwamba ni makatazo, ni maagizo, ni sheria za Roho Mtakatifu, kwamba tunatakiwa tutembee katika hizo njia ili tuweze kumiliki. Unapokubali maagizo ya Mungu, hilo ni jambo la kwanza. Ni mambo gani ambayo nimeshawahi kusikia? Maybe ni Roho Mtakatifu alinifunulia mwenyewe, maybe ni mtumishi wa Mungu alisimama sehemu nilimsikia akihubiri kitu fulani, akikataza kitu fulani, na mimi bado ninakifanya. Hiyo hiyo ndio shetani anatumia silaha kukushtaki. Unapokosa kutii tayari shetani anabeba yale mashtaka anapeleka kwa Mungu kule mbinguni. Kwa hiyo unakuta unashtakiwa. Sasa na Mungu ni Mungu wa haki, akiangalia mashtaka ni kweli umefanya, huwezi ukapokea baraka, huwezi ukamiliki. Haleluya, huwezi ukamiliki. Ninazungumzia zile baraka za hakika, maana baraka za Mungu ni baraka za kudumu. Achana vile vitu vinavyopita vya mpito. Kuna baraka kweli hapa duniani za kudumu, na unashuhudia kabisa hapa kweli nimebarikiwa na Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta kuna vitu ambavyo vinatuzuia kumiliki. Kwa hiyo hii ni kanuni, hizi ni kanuni za kumiliki, kwamba kukubali kisha kutii. Tuachane na yale waga, tuna ile kawaida kwamba tunaangalia maandiko, hatuangalii huko mwanzoni Mungu alisema nini au mwishoni Mungu alisema nini. Tunakuja katikati yetu tunatafuta maandiko ambayo yanatupendeza na sisi tunashikilia hapo kwamba Mungu imeandikwa hivi, basi naomba unibariki. Angalia kule mwanzoni alisemaje, kwamba mtafanyaje? Neno la Mungu lishasema kwamba mkikubali na kutii. Chanzo cha wewe kutokumiliki ni kwa sababu umekosa utii. Tupo kipindi ambacho ndugu katika Kristo ni kipindi cha mwisho. Upendo wa wengi umepoa, yaani hiyo ipo dhahiri kabisa. Sasa yamkini kwako upendo umepoa, na upendo ukipoa utajiona kabisa. Jipime. Mara kwanza ulikuwa ni mwombaji mzuri sana, unakesha, unafunga kwa ajili ya wengine, unakaa masaa marefu kuombea taifa, kuombea watumishi wa Mungu, kuombea wajane yatima. Ulikuwa unajitoa kweli kweli, unatoa sadaka kwa ajili yao ili Mungu akomboe roho zao, ili Mungu awaponye. Lakini kadri siku zinavyokwenda, kwa kuwa upendo wako umepoa, umeacha kuomba vile ulivyokuwa unaomba, umeanza kujigeukia, unajiombea mwenyewe, familia zako, watu wanaokuzunguka tu, wale watoto wako, mume wako, lakini wale ambao unaombea yani kabisa watumishi umeacha au umepunguza kasi. Mtu anaweza akasema jamani, ninaomba sana, ninafunga sana, mbona kuna shida? Na wakati mwingine jiangalie jinsi unavyoomba. Maombi unayoomba ni maombi ambayo Mungu ameyakubali, yani amepata kibali mbele za Mungu. Ukisoma katika ile Mithali 28:9, nitasoma kama ilivyoandikwa. Neno la Bwana linasema, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala zake ni chukizo. Hivyo ndivyo ilivyoandikwa. Sheria inayozungumziwa hapa ni sheria ya Roho Mtakatifu. Umekazana kuomba, unaomba maombi mengi, unaomba vibaya. Sasa hayo hizo sala zako ni machukizo mbele za Bwana. Mungu anataka uombee toba kwa ajili ya wengine, anataka uombee toba kwa ajili ya taifa. Wewe uombe, jichunguze katika utii wako. Haleluya. Tumekuwa ni watu ambao tunabeba watu mioyoni, Tunabeba mizigo mioyoni. Umekosana na mtu, Kwenye kipengele fulani, baada ya kwenda kusuluhisha haraka kama neno la Mungu linavyotuambia tuwe na amani na watu wote. Lakini cha kushangaza tunajivuta, tunasema kama yeye atanifuata wa kwanza na mimi sitamfuata. Mpaka jioni unaenda kulala na yale makwazo umebeba mtu moyoni. Unafikiri utawezaje kumiliki, ndugu katika Kristo? Katika Agano la Kale tunaona pale bustani ya Edeni kwa Adam na Hawa aliachilia baraka nyingi sana, lakini ilikuja kubadilika baada ya dhambi kuingia duniani. Yale mamlaka ya kumiliki yalipokonywa, shetani akachukua yale mamlaka. Sasa tunapokuja katika Agano Jipya tunaona Bwana Yesu Kristo anavyompokea yeye kuwa Bwana wa Mwokozi wa maisha yetu, yale mamlaka yanarudi. Unamkiri kwa kinywa chako, unaishi maisha utakatifu, yale mamlaka yanarudi na utaweza kumiliki tena. Kuishi utakatifu, unaposema utakatifu ndugu katika Kristo ni package. Humo kuna upendo, humo kuna unyenyekevu, humo kuna amani, humo kuna bidii kwenye utakatifu. Yaani vyote vimeambatana. Kanuni ya kumiliki. Cha kwanza lazima ukubali, ukubali nini? Na maagizo yote ya Roho Mtakatifu, ukubali na sheria. Tukimwangalia Ibrahim, kuna kitu ambacho Mungu anawatofautisha hawa watakatifu. Ibrahim tunaambiwa kwamba alikuwa baba wa imani. Yaani imani, sasa wewe jichunguze, imani yako tu mwenyewe bado ina shida. Yaani umekuwa ni mtu wa hofu. Roho Mtakatifu anakushuhudia kwamba huu wakati ni wakati wa Bwana, unatakiwa uanzishe jambo fulani, huduma yako inatakiwa ianze, karama fulani inatakiwa ifanyiwe kazi, ichochewe, lakini wewe umekuwa ni muoga. Wewe baada ya kuichochea ili izae matunda, Mungu anataka kupitia iko aokoe roho za watu, lakini wewe unaogopa, una hofu. Mwisho wa siku unakosa kumiliki. Haleluya. Unakosa baraka za Mungu, na mwisho wa siku ukifanya hivyo mbingu sahau. Tunamwona Ayubu. Ayubu, Mungu anasema, anamwambia shetani, unamuona mtumishi wangu mwaminifu Ayubu? Yaani anajisifia kwa ajili ya uaminifu wake. Lakini watakatifu wa sasa hivi tukiwa sehemu zetu, yaani umekuta huko chumbani, sio waaminifu kabisa. Kama ni mwanamke utakuta sema ni joto limezidi, ngoja nitoe hiki kitambaa. Unakaa kichwa wazi muda wote. Tena sasa ingine unalala kichwa wazi, unazunguka kwenye ua wako wa nyumba huko wa ndani kichwa wazi. Unavaa nguo nyepesi. Kanisani tunakuona umejifunika vizuri, umejistiri vizuri, umefunika mikono, umefunika shingo, umevaa nguo nzito, lakini ukija huku sirini, uaminifu hakuna, afu unataka kumiliki. Hakuna kitu kama hicho. Yaani jichunguze ninavyoongea hivi, Roho Mtakatifu aseme na wewe. Bwana, ukinibariki na kitu fulani au ukinifanyia kitu fulani, nitajitoa kwa nafasi hii. Yaani kama umeweka nadhiri, lakini kile kitu Mungu anakuja kutimizia, unasahau ahadi uliyoitoa, unasahau nadhiri uliyoiweka. Kuna sehemu unakosa utii. Kuna vitu ambavyo uliambiwa uache, miaka imepita, masiku yamepita, miezi, bado umekaa navyo. Choma vitu fulani, wewe umeviweka ndani tu. Acha kula kitu fulani, bado unakula, unasema mimi bado kwa kweli, subiria subiria kwanza, subiri nivae nguo mpaka ichakae ndio nitaenda kuchoma. Na mimi nina mavazi mawili tu. Kuna watu wana vazi moja wanatii na Mungu anawafungulia milango, lakini wewe unayo mavazi mawili bado umeshikilia mavitenge, bado umeshikilia makanga, unasema tu mimi siwezi nikatii hii, subiria kwanza vichakae, bado ni vipya. Nimepokea, nimezawadiwa kwenye harusi yangu. Yaani mawaksi kama nikachome, mavitenge kama nikachome, haiwezekani. Unasema nimepewa hili kapeti. Kapeti unaona kabisa lina michoro ya kipepo, umeweka ndani mwako nalalia, shuka lina michoro na midolidoli, vitu vya ajabu ajabu ambavyo havimpi Mungu utukufu. Unasema hivi vitu nimenunua kwa gharama sana, yaani nikavitupe, ngoja kwanza vichakae. Sasa hapo unavyosubirisha na wewe ndio baraka zako, yale mamlaka ya kumiliki inacheleweshwa. Haleluya. Usiseme tu Ibrahimu alikuwa tajiri alibarikiwa, Ayubu alikuwa tajiri, si Yusufu alikuwa tajiri. Angalia wanatajwa kwa sifa gani? Watu wa imani, watu wa cha Mungu, watu waaminifu, watu walikuwa wanafunzi wa Yesu. Yaani mwanafunzi wa Yesu, ili uwe mwanafunzi wa Yesu lazima upite zile njia alizopita Bwana Yesu. Umekubali kwamba maandiko yaliandika kwamba kanisa la kwanza lilikuwa limeishije. Yaani liliandikwa ili tujifunze kwamba hawa watu, mtu kama akiwa na simu asihesabie kwamba ni simu yake, kwamba wakati wote Mungu anaweza kukwambia chukua hiyo simu mpe mtu fulani, kwa sababu kile kitu kimetoka kwa Mungu. Sisi ni watoto wa baba mmoja. Wakati wote Mungu anakuambia kitu chako ambacho tena anakupima kwa kitu ambacho unakipenda. Una laptop, Mungu anaweza kukwambia hiyo laptop sasa mpelekee mtu fulani. Una kitanda, mpelekee mtu fulani. Usianze kuangalia kwamba sasa mimi nitalala wapi. Sasa unakuta ukishasikia hizo sauti kwamba peleka kitu fulani, unasema huyu sio Mungu, huyu ni shetani. Huyu sio Roho Mtakatifu, hii ni roho chafu inataka kuniletea umaskini. Hapana ndugu katika Kristo, hivyo vilishatanguliwa, waliotangulia walifanya vitu kama hivyo. Hiyo ndio ishara ya kushirikiana upendo. Unasema Mungu anakuambia toa iko chakula, toa huo mchele, mpelekee mtu fulani ana uhitaji. Unaanza kujiuliza sasa mimi nitakula nini?
Yaani ukiona unajiuliza hayo maswali, tambua kuna shida, upendo umepungua, kuna tatizo katika moyo wako. Yaani Mungu anakuambia mpelekea na unaanza kujiuliza kwamba sasa watoto wangu watakula nini? Sasa mimi nitafanya nini? Toa kiasi fulani mpe mtu fulani. Sasa na mimi nitabaki nini mwezi huu? Yaani ukianza kujiuliza hayo maswali, ingia magotini, Mungu atengeneze moyo. Una makunyanzi, una makunyanzi. Yaani ni kama lile dumu ambalo huku nje tunaliona gari ni huku nje safi, lakini humo ndani lina ukungu. Sasa Mungu atusaidie sana katika hiki kipengele. Haleluya. Kwa hiyo jichunguze vizuri. Ni jambo gani ambalo Mungu alikwambia kwamba fanya kitu fulani kwa ajili ya kanisa, fanya kitu fulani kwa ajili ya mtakatifu wa Mungu, lakini ukaanza kujivutavuta au hujafanya kabisa, ulikubali tu kwamba sawa, lakini mpaka leo hii umekuwa ni mtu wa kujivutavuta, yani unapambana na ile sauti kwamba huyu sio Mungu, huyu ni shetani kabisa, anataka kumaliza uchumi wangu. Hapo kuna shida. Alafu hapo hapo nenda magotini, Bwana, ninaomba kumiliki mali, kwa sababu Mungu anaachiaga mali ili ajitwalie utukufu. Anakupa utajiri ili ajitwalie utukufu. Yaani wewe ufanyike kuwa lango la wengine kubarikiwa. Sasa lile lango unataka ukishapokea ulifunge, uwe unajilisha wewe mwenyewe, unalisha watoto wako, unafanya shughuli zako, wengine hawataki kusikia. Sometimes unaweza ukajikuta kwamba unasema nimeomba ya maombi, nimepata kitu fulani. Shetani anaweza akakudanganya, akafungulia kitu fulani sha na kupumbaza, ana maarifa ili yani ile ni njia ya mbinu ya vita kukufanya wewe usifunguke macho kwamba yani mimi mbona sifuniki kichwa? Mbona sitii? Kuna kitu nimehubiriwa tu Jumapili hapa au Jumatano tu kwenye ibada. Mbona sitii? Mbona sifanyi hiki na nimeomba maombi nimepata? Hapana, jichunguze vizuri. Hapo unakuta yamkini ibilisi ameachilia huo mlango ili kukupumbaza wewe. Kumbe kuna kitu kikubwa ambacho ungetakiwa upokee, kuna baraka kubwa, kuna lango kubwa la kufasa lingebidi lifunguke. Sasa amekuachia kidogo na wewe umebarikiwa, yani umeridhika kwenye kile kidogo. Kumbe ni mbinu tu ya kukupumbaza. Shetani huwaga anatumia hiyo mbinu sana. Unakuta unaomba vitu fulani na utembee katika utakatifu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki, Mungu ni Mungu mtakatifu. Anaachilia kitu fulani, yani kwamba unasema napiga napiga napiga, unasema nimeomba hiki kitu kimefunguka, na kimefunguka kwa uchache, kumbe kuna kitu kule kikubwa ndio Mungu alikusudia. Kwa ajili gani hakijafunguka kile kikubwa? Hujatembea kwenye utakatifu, hujatembea katika zile njia ambazo Mungu anahitaji, hujatembea katika kutii, hujatii yale maagizo ya Mungu. Sasa jichunguze. Mimi nikwambie ndugu katika Kristo, katika safari yangu ya wokovu kuna vitu waga na mimi napambana navyo. Mungu ananiambia tupa kitu fulani, nenda kakitupe kakichome. Ninakaa lakini ninapotii tu, unakuta imepita miezi, siku, inakwenda sasa kutii, kuna lango kubwa linafunguka la kufaa sana. Ndivyo hivyo nimepata kumshuhudia Roho Mtakatifu akifanya kazi. Okay, vinafunguka vimilango vidogo vidogo tu, na wewe unaridhika kwamba Mungu amenijibu. Kumbe bado Mungu hajakujibu. Yaani hapo unapambana vita, tupo vitani. Haleluya. Kwa hiyo kanuni ya kumiliki baraka, yani yale malango makubwa ya kufaa sana, lazima tuwe watii. Yaani hakuna namna nyingine. Hatuwezi kujidanganya. Huu utajiri ambao tunaona watu watakatifu wa Mungu walikuwa nao, utajiri wa kushangaza kwa yaani unaambiwa alikuwa na mifugo ya hatari, mifugo mingi. Mashamba yake yanazaa sana, kapu lake haijawahi kupunguka. Yaani anatambulishwa kuwa na tajiri kweli kweli. Yaani ndio haya malango makubwa ya kufaa sana. Hayawezi yakafunguka kama tunakosa utii. Ndio tumevuka katika hatua ya kukubali, lakini bado kwenye utii. Umesimama na andiko, Bwana ulimbariki Ayubu, alikuwa umembariki sijui Ibrahimu, unazungumzia watu ambao walikuwa na utajiri mkubwa sana. Sasa ukijiangalia wewe hapo bado lile lango kama la Ibrahimu halijafunguka, lile lango kama la Ayubu bado halijafunguka. Ni kwa sababu gani? Angalia namna yako ya utii. Anza kujichunguza, ujue kanuni ya kumiliki si nyingine bali ni kukubali na kutii maagizo yote anayoachilia Roho Mtakatifu, bila kuacha hili, bila kubagua hili. Hapo ndipo tutafunguliwa malango ya baraka makubwa ya kufaa sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasema asante kwa neno hili, asante kwa ujumbe huu, asante kwa maarifa haya. Ninaamini kila mmoja ambaye amepata kusikia, umepata kumbariki, umepata kumjenga, umepata kumwongezea kitu na kumtia ujasiri wa kuweza kukubali na kutii, kwa sababu hiyo ndiyo kanuni ya kumiliki, hakuna njia nyingine. Katika jina la Yesu Kristo Baba, ninafungia maneno haya katika mioyo yetu na achilia muda wa Roho Mtakatifu Baba akazae matunda katika jina la Yesu. Nazungushia moto wa Roho Mtakatifu yakapate kulindwa katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Asante.